Kundi la kwanza la wahamiaji saba waliotimuliwa kutoka Marekani limewasili rasmi Rwanda, hatua inayoweka mwanzo wa utekelezaji wa mpango mpya wa kipekee wa Rais Donald Trump unaolenga kuwahamisha wahamiaji wasio na stakabadhi halali kwenda mataifa ya Afrika. Msemaji wa serikali ya Rwanda, Yolande Makolo, alithibitisha kuwasili kwao katikati ya Agosti, akieleza kuwa kati ya hao wanne wamekubali kubaki Rwanda, huku watatu wakichagua kurejea katika mataifa yao ya asili. "Wote waliokubali kubaki watapatiwa msaada na ulinzi stahiki," alisema Makolo kupitia gazeti la serikali New Times. Hata hivyo, mashirika ya haki za kibinadamu yameonya kuwa uhamishaji huu unaweza kukiuka sheria za kimataifa ikiwa wahamiaji watalazimishwa kwenda maeneo yenye tishio la mateso au ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Tangu kuanza kwa muhula wake wa pili Januari mwaka huu, Rais Trump ameweka kipaumbele kwenye sera ya kuwahamisha kwa wingi wahamiaji haramu. Takriban mataifa 12 tayari yameridhia makubaliano ya kupokea wahamiaji waliotumiliwa kutoka Marekani. Rwanda, ambayo ina historia ya kutoa hifadhi kwa wakimbizi, imejitokeza tena kama mshirika muhimu. Makubaliano ya awali na Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika yaliifanya Rwanda kupokea zaidi ya wakimbizi 3,000 kutoka Libya kati ya mwaka 2019 na Aprili mwaka 2025, wengi wao wakiwa wamehamishwa baadaye kwenda nchi nyingine. Bado haijulikani iwapo kuna kipengele cha kifedha katika makubaliano haya mapya na Marekani kama ilivyokuwa na mkataba wa awali kati ya Rwanda na Uingereza uliosababisha Uingereza kulipa Kigali pauni milioni 240 kabla ya serikali ya Leba kuufuta mwaka jana. Aidha, wachambuzi wanahoji uhalali na uendelevu wa mpango huu, hasa ikizingatiwa historia ya Rwanda ya tuhuma za ukiukaji wa haki za kibinadamu na pia ukinzani wa kisiasa unaohusiana na tuhuma za Kigali kuhusiana na uungwaji mkono wa waasi wa M23 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, madai ambayo serikali ya Rwanda imeyakanusha vikali. Bi Makolo alisisitiza kuwa hatua ya Rwanda kushiriki inatokana na uzoefu wake wa kitaifa. "Karibu kila familia ya Kinyarwanda imewahi kupitia changamoto za uhamisho. Hii ndiyo sababu tunahisi wajibu wa kusaidia wengine." Kwa sasa wahamiaji waliowasili wanahifadhiwa na shirika la kimataifa lisilotajwa wazi, huku wakipokea ufuatiliaji kutoka shirika la kimataifa la uhamiaji IOM na huduma za kijamii za Rwanda. Maswali yanayozuka ni je, mpango huu utadumu au utashindwa kama ule wa Uingereza? Na vipi Marekani inavyohalalisha kisheria kupeleka wahamiaji wasio raia wa Marekani kwenye mataifa ya Afrika? Na je, Rwanda inaweza kutekeleza ahadi ya usalama na hifadhi licha ya changamoto zake za kisiasa na kiusalama?